Naweza kusema mwelekeo wa shirika ni ule mwelekeo wa serikali, ni mwelekeo wa mashirikiano baina ya kampuni binafsi na taasisi za serikali. Na tunaona hii kwa sababu tayari mikataba mingi imeshafungwa kwenye sekta ya bandari. Tumeona mwekezaji kutoka Ufaransa amekabidhiwa bandari ya Malindi kwa ajili ya uendeshaji. Pia shirika la bandari limefunga mkataba na kampuni kutoka Mombasa, Kenya, aliowekeza katika eneo la Fumba. Hii ni kampuni ya Fumba Port. Na pia tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 tumefunga mkataba pia na kampuni hiyo hiyo kutoka Mombasa inayoendesha Fumba Port, imekabidhiwa pia bandari ya Mkoani Pemba. Na kwa sasa hivi bandari ya Mkoani pia itakuwa inaendeshwa na kampuni binafsi, na makabidhiano yalifanyika siku ile ile ya mapokezi ya meli ya makontena ya kwanza kuingia pale bandari ya Mkoani, Mheshimiwa Rais mwenyewe akiwepo. Kwa hiyo kwa sasa mwelekeo ni ule wa mashirikiano baina ya kampuni binafsi na taasisi za serikali, na lengo ni kuongeza ufanisi na naweza kusema kwamba kurevolutionize hii sekta ya bandari. Kwa sasa ishatimiza mwaka mmoja tangu
Mhm. Makontena yapelekwa kule Marhuli. Mhm.
Maruhubi, na pia ni mwaka mmoja tangu akabidhiwe kampuni ya Ufaransa ya AGL kuendesha ile bandari yetu ya Malindi, na ufanisi umeongezeka kwa hali ya juu kwa sababu sasa hivi eneo la bandari ya Malindi msongamano umepungua zaidi, na ukiondoa hiyo ni kwamba ule muda sasa naongelea ule mnyororo, ule muda wa kukaa meli kwenye ukuta umepungua, ule muda wa meli kusubiri
Mhm. Kuondoka meli hii hadi kuingia meli nyingine.
hadi meli hii imepungua pia. Na kwa kupungua kwa muda wa meli kukaa nangani au kukaa baharini, kipindi cha shirika la bandari ilikuwa meli inakaa kuanzia siku 20 mpaka 40 inakaa ikisubiri nafasi yake, na ukiangalia cost ya siku kama nilivyokuambia ile, ndio maana meli zilikuwa zinapandisha bei zake za kuagiza makontena.
Mhm. Mm. Mm. Sasa.
Lakini kwa sasa ni mwaka mmoja tangu akabidhiwe bandari hii kampuni kusaidia kuendesha.
Mhm.
Kwa sasa naweza kusema muda umepungua mpaka siku 7 mpaka 10, kutoka siku 20 hadi 40 mpaka siku 7 mpaka 10 tu meli inakaa, na hatua imepigwa na imepungua kwa asilimia 75.
Mm. Kiufupi hatua imepigwa.
Tukiangalia eneo la Maruhubi, pia tuna eneo la Kizimkazi nako. Serikali ina mpango wa ujenzi wa bandari katika eneo la Kizimkazi. Eneo la Kizimkazi lengo lake haswa ni kuunganisha Kusini Unguja na Dar es Salaam.
Mhm.
Dar es Salaam eneo la Ununio. Kwa hiyo tayari tuna mashirikiano na wenzetu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania Bara TPA, wao wana ujenzi wa bandari katika eneo la Ununio, na sisi
Ununio. Aha, kwa hiyo na huku Zanzibar ikijengwa ya Kizimkazi, kwa hiyo inakuwa ni kiunganishi pale.
ya Kizimkazi kwa hiyo ni kiunganishi pale, na tunategemea pale itakuwa ni karibu zaidi.
Ni
Naweza kusema kwa upande wa Pemba, shirika la bandari chini ya serikali limejipanga kwa kuendelea na yale maboresho na kuhakikisha kwamba zile project zake zinakamilika kwa wakati, na tunaongelea project ya Shumba, project ya Wete na project ya Mkoani tayari imeshakamilika, na tayari tutaendelea kuona bidhaa zikiingia, na huku tukisubiri ile barge yetu, kile kifaa cha barge kufika ili kuongeza pia zile movement za abiria, na jengo la abiria pia kwa upande wa Mkoani litaanza kujengwa. Kutakuwa kuna jengo la abiria la kisasa, na jengo hilo litajengwa na huyu mwekezaji atakayeingia, na tayari huyu ni kutoka Mombasa Kenya, na yeye ndo pia anaiendesha bandari ya Fumba.
Huyo Mfaransa au Mombasa, ya Fumba.
Ndio. Asante sana.
Mhm.
Kwa kweli tuendelee kuwasisitiza wafanyabiashara wazitumie fursa zilizokuwepo, watumie fursa ya bandari yetu ya Mkoani. Tayari bandari ishafunguka. Waanze kuagiza bidhaa na kushusha Pemba moja kwa moja. Na tuwashukuru pia wafanyabiashara kwa sababu baada ya kuwaonesha kwamba serikali
Ina imani nao.
ina imani nao na mipango yake ipoje, tayari wao wenyewe pia wamefunguka kwa kuungana nasi katika kuchochea uwekezaji. Kwa hiyo.